Sawa eh? Kwa makubaliano yenu, biashara ambayo itafanywa kwa utaratibu huu, wewe uko radhi kuuza na huyu uko radhi kununua, basi naam, hichi ulichokinunua yafaa wewe kukitumia kwa kula, kwa kufaidika nacho. Sawa? Na wewe uliyeuza kile ambacho umepata katika thamani ya ulichouza yafaa kukitumia kwa kula na kitu chochote ambacho kina maslahi na wewe. Tumefahamiana vizuri eh? Tayib, Suratu Nisaa hiyo aya nambari 29. Kwa hiyo hii ni sharti ya mwanzo. Sharti hii ni katika zile sharti ambazo zinawahusu watu wawili, anayeuza na anayenunua. Tunaelewana vizuri eh? Hizi hazihusu vile vyenye kununuliwa. Ridhaa inakuhusu wewe unayetaka kununua na mimi ninayetaka kukuuzia. Tunaelewana vizuri eh? Tayib. Ashartu thani, sharti ya pili, wa alla yakuna fiha ghararun, na ndani ya biashara usije ukapatikana udanganyifu, khadaa. Sawa eh? Ndani ya ile biashara, wa alla yakuna fiha ghararun, ndani ya biashara isije ikapatikana nini? Khadaa. Hii ni sharti ya pili. Na sharti ya tatu, wa jahalatun, na ndani ya biashara kisije kikapatikana kitu kinachoitwa jahala. Tumeelewana? Jahala hapa maana yake ni kuto kufahamika kile kinachotaka kuuzwa au kinachotaka kununuliwa, hakifahamiki, hakijulikani. Biashara ya sampuli hiyo hakuna katika Uislamu. Sawa eh? Ashartu thani wa thalith, sharti ya pili na sharti ya tatu. Sawa eh? Alla wa alla yakuna fiha ghararun, ndani ya biashara isije ikapatikana nini? Khadaa. Sawa eh? Wa jahalatun, na kutokufahamika kile kinachotaka kuuzwa, hakifahamiki chenyewe au thamani yake haijulikani. Hii ndiyo jahala. Sawa? Msimkauziana vitu ambavyo wewe unayetaka kununua huvijui vitu hivyo, au na yule anayetaka kuuza pia havijui vitu hivyo. Tutaona mbele, vipo mifano ipo mingi. Sawa eh? Au anayetaka kukuuzia anajua nataka kukuuzia kitu gani, lakini wewe hujui. Tumeelewana vizuri eh? Hicho kitu hakijulikani au thamani yake haijulikani, pengine mpaka kionekane, watu wakishakiona ndio watajua hichi kitu thamani yake ni hii. Mfano nyumba, asije tu mtu akakwambia bwana, mimi nina nyumba nauza, nipa kiasi fulani. Nyumba hiyo wewe huijui ikoje, sawa eh? Ni nzima, ni mbovu, ni yake huyu bwana anaimiliki, ana nyaraka na dokumenti kamili, au si yake, ni dalali tu yeye huyu, sawa eh? Hujui kama je, thamani hii yaliyonitajia huyu bwana yafika kweli au haifiki. Hakuna biashara sampuli hiyo. Ah, wewe nipe pesa tu kiasi fulani alafu nitakwenda kupeleka mimi. Hakuna hicho. Ndio eh? Tayib. Kwa hivyo wa alla yakuna fiha ghararun, ndani ya biashara isije ikapatikana khada, udanganyifu. Sawa eh? Wajahalatun, na kutokufahamika hicho kinachouzwa au kutokufahamika thamani ya hicho kinachouzwa, hakijulikani, hakieleweki. Sawa eh? Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama naha an bai'il gharari, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama amekataza biashara ya udanganyifu. Tunaelewana vizuri eh? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam Amekataza biashara ambayo ndani yake kuna nini? Ndani yake kuna udanganyifu. Mnanielewa vizuri? Haya, hii hadithi ambayo ameipokea al-Imamu Muslim kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, ilivyo iko hivi: Naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an bai'i alhasati, Mtume wa Allah amekataza biashara ya vijiwe. Sawa? Au tuweza kusema biashara ya mawe. Msielewe vibaya eh? Sio yale mawe yale yanayouzwa kwenye gari, wewe ukaenda kununua unataka kujenga, sio hivyo. Hasati ni vijiwe vidogo vidogo ambavyo unaweza kuweka mkononi na ukarembea. Huu ni utaratibu wa biashara ulikuwepo, tutautolea maelezo. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an bai'i alhasati, amekataza biashara ya vijiwe, kuuza kwa kutumia vijiwe. Kuuza kwa kutumia vijiwe ni vipi? Tutaona. Wa an bai'i algharari, na kufanya biashara kwa khadaa. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, tulisema mwanzo wa darsa, hakuacha kipengele kinachohusu maisha yetu Waislamu au wanadamu isipokuwa ametuwekea mwongozo ili maisha yaende salama, tufuate huo mwongozo. Si katika dini, kwa maana katika upande wa zile ibadat, sawa eh? Wala katika upande wa muamalat. Hakuna sehemu ambayo tumeachiwa sisi tujifanyie tu tunavyotaka bila ya kujali maslahi na mafsadi, bila ya kujali haki yako wewe na haki ya mwingine. Katika vitu vinavyohusu masala kama haya vote, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama ametuwekea miongozo. Kwa hiyo ni wajibu juu yetu kusoma, tusome, kwa sababu hatuwezi kuyajua haya kama hatutaki kusoma. Elimu ya dini ni lazima tusome elimu ya dini, sawa, ili tuyajue mambo kama haya. Na leo sababu ya kuona, miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea watu kuharibu kwenye ibada na watu kuharibu kwenye muamalat ni kwa sababu ya taaluma hakuna, sawa eh? Maarifa hatuna. Ndio maana unakuta tunaishi kila mmoja vile anavyotaka yeye, wal iyadhu billah. Tayib, nitoe maelezo kidogo ya hii hadithi. Shurahu hadha alhadith wanasema kanat aljahiliyatu, hizi zama za kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kupewa utume, kabla ya kuzaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam au kabla ya kupewa utume Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, watu waliokuwa kabla ya pale, maisha yao waliokuwa wanaishi ilikuwa yasudu fiha anwa'un min almuamalat allati tamtali'u dhulman wa ijhafan. Jahiliya, sawa eh? Kanat aljahiliyatu, watu wa jahiliya walikuwa yasudu fiha anwa'un min almuamalat, inawaongoza na kuwakalia juu wao aina mbalimbali za kuamiliana na watu, allati ambako tamtali'u dhulman wa ijhafan, sawa eh? Kuamiliana huko kumejaa dhulma na madhara. Yale maamiliano waliokuwa wanaamiliana ilikuwa ndani yake kuna dhulma kubwa, kuna madhara makubwa. Wa adamu linsaf, na ilikuwa hakuna insaf, wal adl, na uadilifu. Jahiliya zama zile ilikuwa hivi ndio watu wanavyoishi, maisha wanayoishi hayana uadilifu, hayana haki, kuchunga haki, hayana chochote. Bali mathalan kuonesha watu wa jahiliya walivyokuwa wanaishi, wakiishi maisha kama ya kinyama yani.
Wewe mathalan una mali, wewe unapofariki mke wako anarithiwa na mali yako inarithiwa na mtu mwingine, hakuhusu wewe kwa ndewe wala sikio, yani si mtu wako wa familia, anakurithi wewe, anarithi mali yako. Yani wewe mwanamke unarithiwa kama mume wako amefariki, sawa eh? Na nini, na mali yako pia inarithiwa na mtu akitokezea mwenye nguvu tu anafanya hivyo. Hizi ni zama za jahiliya. Zama za jahiliya watu walikuwa wakiwazika hai watoto wao wa kike. Ilikuwa mtu anapopewa taarifa kwamba mke wake kajifungua mtoto wa kike, mtu huyo anaona aibu, anajificha, hataki kutokeza mbele ya wanaume wenziwe kwa sababu atasemwa, sawa eh? Kwamba anazaa watoto wa kike, amezaa watoto wa kike, hajazaa wanaume. Mwanamke katika zama hizo ilikuwa ni sawa sawa na kinyago, kitu ambacho hakina thamani yoyote. Mwanamke amepata sharaf na heshima baada ya mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam kupewa risala. Ndio zile mila zote za kijahili jahili zile zote zimekataliwa na sheria, sawa eh? Kwa hiyo na yale mambo yote yasiyofaa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama akayaweka pembeni kwa amri inayotoka kwa Allah tabaraka wa taala. Falamma jaa alislamu aqarra albay'a aladila, Uislamu ulipokuja ulikubali biashara inayofanyika ndani yake kwa uadilifu. Wanaha an kulli ma fihi dhulmun, na Uislamu ukakataza kila ambacho ndani yake kuna dhulma. Famanaa ma fihi alghishu waljahalatu liqat'i an-nizai walkhusumati baina an-nas. Uislamu ukazuia kila kile ambacho ndani yake kuna ghishu, kuna udanganyifu, kuna jahala, kuna hiyo kuto kujulikana kitu chenyewe au thamani yake. Kwa ajili ya nini? Liqat'i an-nizai walkhusumati baina an-nas, kwa ajili ya kukata mizozo na magomvi baina ya watu. Huu ndio Uislamu. Wa hadha maqsidun min almaqasidi ash-shar'iyyati, na haya ndio makusudio au ni makusudio miongoni mwa makusudio ya sheria. Katika hadithi hii Abu Huraira anasimulia kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam naha an bai'i alhasati, Mtume amezuia, amekataza biashara ya vijiwe. Wa huwa ahadu buyu'i ahli aljahiliyati, na hii biashara ya vijiwe ni moja katika biashara ambazo watu wa jahiliya walikuwa wanazifanya, sawa eh? Allati kanu yaqidunaha bainahum, ni biashara ambayo walikuwa wanaifunga na wanaitekeleza baina yao. Fakana almutabayi'ani idha rama ahaduhuma min yadihi hasatan kana dhalika alamatan litamami albay'i. Mmoja katika wenye kufanya biashara wawili, mmoja anauza mmoja ananunua, ilikuwa idha rama ahaduhuma min yadihi hasah, mmoja wao atakaporembea kijiwe kwa mkono wake, kana dhalika alamatan litamami albay'i, hiyo ni alama ya kutimia ile biashara. Utaratibu huo ulikuwaje? Wa fihi thalathu suwarin, biashara ya vijiwe ina sura tatu. Sawa eh? Biashara ya vijiwe ina sura tatu, zizingatie. Alula, sura ya mwanzo, an yaqula albai'u lilmushtari, ni kusema yule anayeuza, sawa, kumwambia anayemuuzia. Yani mathalan wewe una kitu unataka kuuza, unamwambia yule anayetaka kununua. Kuna mtu mwingine anataka kununua kutoka kwako. Kwa hiyo wewe uliyekuwa unauza unamwambia yule anayetaka kununua, bi'tuka min hadhihi alathwabi ma waqa'at alayhi alhasatu allati armiha, na kuuzia mimi nguo hizi mathalan, sehemu ambayo kijiwe hichi au hivi vijiwe vitaanguka na virembea vitakapoangukia ndio sehemu unayokuuzia. Mathalan, kuna nguo zenye thamani na nguo ambazo hazina thamani. Kwa lugha ya sasa tunaweza kusema specially na mitumba, au tunaweza kusema mitumba iliyokuwa mizuri na mitumba ambayo ni mibovu imechanika.
Unaenda kuchagua chagua mule nguo 10, unapata moja iliyokuwa angalau inavalika. Tunaelewana eh? Sasa ni kwa mfano huo, kwa zimepangwa kule, yeye anafanya nini? Anarembea kijiwe. Kwa kitakapoanguka na kuuzia kwa kiasi fulani. Pengine anakutajia pesa kubwa. Pesa ile ilikuwa inastahiki kikiangukia sehemu yenye zile nguo ambazo zina thamani kubwa, lakini pengine kinaenda kuangukia pale kwenye nini? Kwenye nguo mbovu. Ina maana wewe hapo tayari kashafanya nini? Kashakudhulumu. Naam, mkikubaliana hapo, hiyo ndio imetoka. Sawa eh? Au mfano, ngoja tumalizie hapa. Tunaelewana vizuri eh? Au bi'tuka min hadhihi al-ardi min huna ila man tahat ilayhi hadhihi al-hasatu, au nakuuzia mimi ardhi hii, mathalan pengine kiwanja au shamba, nakuuzia ardhi hii mimi kutoka sehemu hii ya ardhi mpaka sehemu ambayo vitaishia hivi vijiwe au kitaishia hichi kijiwe ambacho nakilenga. Sawa eh? Mtu ambaye anauza yeye mwenyewe anamwambia anayetaka kununua, hichi kijiwe hichi mimi nakilenga, hii shamba nauza mimi, lakini nakilenga hichi kutoka hapa niliposimama mpaka kitakapoishia kwa shilingi milioni 7 mathalan. Naam, tunaelewana vizuri eh? Sasa anaweza akakufanyia ghishu akakilenga kwa nguvu ndogo. Sasa ina maana mkikubaliana, hata kama kimeanguka hapo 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 ndio kushauziwa wewe, sawa eh? Na huna tena ruhusa ya kufanya nini, ya kurejeshewa au kudai pesa yako. Kimeanguka padogo, kiwanja hichi hakifiki thamani hiyo, wakati mmekubaliana, hiyo ndio imetoka. Sasa hapa tayari wewe kushapigwa. Tunaelewana eh? Uislamu umekataza. Au wakati mwingine yule anayetaka kununua ndio anasema sawa eh? Nipe mimi hicho kijiwe na kilenga, sawa eh? Nataka ninunue pengine kwa shilingi fulani. Au wewe ndo unamwambia nauza kwa kiasi fulani, sawa eh? Lakini anakwambia lete kwanza hicho kijiwe na kilenga, kitakapoishia mimi nalipa kiasi fulani hicho ulichotaka. Sasa mwingine mtu ana nguvu, sawa, analilenga jiwe lile linafika mbali, pengine sehemu ambayo linafika pale ndo unakwenda kukatwa mpaka, thamani yake ni kubwa kuliko ile pesa ambayo anataka kutoa. Ina maana wewe unayeuza ukikubali hapo kushapigwa. Tunaelewana vizuri eh? Tayib. Kwa hiyo huu ndio utaratibu, ni hali ya mwanzo, sura ya mwanzo ambayo walikuwa wakiuziana kwa vijiwe. Wathania, sura ya pili, an yaj'ala nafsa ramyi bilhasati bai'an, ni wote wawili kukubaliana kile kijiwe kitakapoanguka, hiyo ndio biashara imekamilika, wakubaliane wenyewe, sawa. Au wakati mwingine unakuta mtu ni mdhaifu, hana nguvu, anarembea, pengine mnakubaliana utarembea wewe, lakini mtu anakutizama akiona, unaona hata pumzi hana, sawa eh? Hivi ninavyomuona huyu hana pumzi, au hivi ninavyomuona huyu hajui kulenga huyu kitu kikaenda mbali, ndio eh? Anakwambia lenga, kitakapoanguka utanipa kiasi fulani. Unalenga kijiwe kinaanguka pale. Tumeelewana eh? Hapo inakuwa ushapigwa wewe, ni biashara ya haramu hiyo ambayo haifai. Fayaqul, anasema idha ramaitu hadha thawb bilhasati, nitakapoirembea mimi nguo hii kwa kijiwe, fahuwa mabi'un minka bikadha, hii mimi umeshaniuzia kwa kiasi fulani. Pengine kuna nguo mbili, tatu, tano, sawa eh? Anarembea kwenye nguo moja. Tumeelewana? Yaani biashara za ajabu ajabu za ovyo ovyo, kudhulumiana tu. Pengine wewe unahisi ya hichi kijiwe kitaanguka kwenye nguo hii mbaya, sawa eh? Au pengine kuna wanyama pale wamekaa, akarembea narembea kwenye ule mnyama, kitakapoanguka Basi kikimwangukia mimi nalipa kiasi fulani, namnunua. Ukimwambia sawa, kikianguka kwenye mnyama mwingine ambaye kanona zaidi, thamani yake ni kubwa zaidi, hapo ndio imetoka hii. Ala kulli hali ni mfumo huu wa kudhulumiana. Hiyo ni sura ya pili. Wathalithu, na sura ya tatu, an yaqula, ni kusema mtu anayeuza, bi'tuka ala anna laka bil khiyari ila an armiya bihadhihi alhasati. Sawa eh? Bi'tuka, na kuuzia wewe, ala anna laka bil khiyari, juu ya kwamba una khiyari, lakini wewe, ila an armiya bihadhihi alhasati, mpaka nitakaporembea kijiwe hichi. Waqila, na imesemwa, almuradu bihi an yuqala irmi bilhasati fama kharaja kana li biadadihi dananiru au darahim. Sawa eh? Au mtu anamwambia irmi bilhasati, rembea hichi kijiwe, fama kharaja kana li biadadihi, kitakachotoka nje ya ili eneo ambalo umerembea wewe, hicho itakuwa ni changu. Sawa eh? Biadadihi, kwa idadi yake, mfano dananiru kadha au darahimu kadha. Wa hadha kulluhu min suwari albai'i alfasidi, na hizi zote ni katika sura za biashara chafu. Sawa eh? Biashara mbovu, biashara fisadi yenye kuharibu. Alladhi, ambayo yatahaqqaqu fihi dhulmun li ahadi almutabayi'aini, ambao ndani yake inahakikika dhulma kwa mmoja katika wale wenye kuuziana. Tunaelewana vizuri eh? Wanaha aidan Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an bai'i algharari, na Mtume vile vile amekataza kufanya biashara ya khidaa, udanganyifu. Ndio hapa tulipokuwa tunasoma hadithi naha an bai'i algharari. Wa maana algharar, na maana ya neno gharar alkhataru walghururu walkhida'u, ni biashara ambayo ndani yake kuna hatari na kuna udanganyifu na khadaa. Wa hadha ta'mimun ba'da takhsisin, na hii imekuja kueneza vitu vyote, biashara zote ambazo ndani yake kuna madhara au kuna khadaa, sawa eh? Hizo zimeharamishwa baada ya kuhusishwa. Kuna biashara zilihusishwa, hizi hazifai, alafu baadaye Mtume akakusanya, sawa eh? Kila biashara ambayo ndani yake kuna nini? Kuna udanganyifu, hiyo haifai. Fahuwa shamilun likulli bai'in ishtamala ala ayi naw'in min anwa'i alkhida'i, basi hili ni katazo lililokusanya kila biashara ambayo imekusanya ndani yake aina katika aina za khadaa, au kana majhulan, au biashara hicho kinachotaka kuuzwa ni kitu ambacho hakijulikani, au majuzan anhu, au ni kitu ambacho kinashindikana, hakiwezekani kukipata. Sawa eh? Mathalan mtu ana, tutaona maelezo huko mbele kidogo, mtu ana ng'ombe au mbuzi kaibiwa na anajua kuwa kashaibiwa, afu anamwambia mtu, unamjua yule ng'ombe wangu fulani, mbuzi wangu fulani, jogoo wangu fulani, unamjua yule? Eh, nipe 200,000, nipe 80,000, nauza. Kumbe kashafanya nini? Kashaibiwa. Sawa eh? Na yeye anajua kuwa kashaibiwa, lakini tu yeye asile hasara, amdhulumu mtu mwingine. Yani haya ndiyo maisha ya watu walivyokuwa wanaishi. Sawa eh? Tayib. Wa min hikami nahyi anhu, na miongoni mwa hikma za kukatazwa biashara za sampuli hii, anna dhalika min idaati almali, kufanya hivyo ni kupoteza mali. Idh qad la yahsulu almabi'u, huenda kwa sababu ile biashara isipatikane, isikamilike, kile kinachouzwa kikawa hakipo. Fayakunu badhlu malihi batilan, ikawa mtu ameitoa mali yake kwa batil. Wa fil hadithi, katika hii hadithi, annahyu ani taghriri wal khidai fil bai'i, kuna katazo la kufanya khadaa na kuwadanganya watu, kuwaghuri katika biashara. Sawa, mathalan wauza mkaa leo, sawa eh? Wauza nini? Wauza mkaa. Hawa ndio waliokuwa wanafanya dhambi kubwa sana, na wallahi mbele ya Allah hawatoki. Wauza mkaa wote wale ambao wanapiga mkaa halafu wanatia ndani ya mapolo wanawauzia watu. We ukija huwezi kuyachana mapolo ukatizama mkaa ulivyo chini, watu wanakutilia mawe na unga, Chini ya kiroba unatiliwa mawe na unga mtupu. Unga unatiwa katikati, alafu huku pembezoni yanapangwa mawe, halafu huku juu huku ndio unakuja kuwekewa mkaa. Zile ni khadaa zinazotumika pale. Tunaelewana vizuri eh? Ni khadaa. Au mwingine anajua kabisa kwamba samaki huyu kishaharibika, na akitoka hapa mpaka akifika sehemu fulani, pengine akifika kwake huyu mtu, basi huyu samaki haliki tena. Unaona samaki mbichi bado huyu bwana, lakini keshamjua. Wale si wataalamu wanaojua samaki vizuri, sawa eh? Kwa hiyo anakuuzia wewe, anakukatia. Mimi pia yameshawahi kunikuta hayo, yameshawahi kunikuta wallahi alazim. Nimenunua samaki hapa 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 barabarani hapa, mzuri tu, napeleka nyumbani kwa ajili ya kupata kitoweo. Samaki mzuri tu, 16,000. Kanikatia. Aliponikatia nikimtizama ule samaki nahisi huyu bado ni mzima kwa vile alivyo, lakini yeye yule bwana ana yakini huyu ni mtoe upesi sana huyu samaki. Mimi kamuuliza shekhe, lakini mbona kama ana alama alama ya kuharibika hivi? Anaambia hata shekhe huyu mpaka saa 10 anafika. Mimi kwa husnu ya dhana yangu nikamdhania vizuri, nikamnunua samaki. Nilipofika naye nyumbani fuoni, shekhe, samaki haliki, wallahi wa billahi haliki samaki, yani hata ile supu yake hainyweki. Nikakumbuka mambo kama haya, kasema inshallah tafanyaje sasa? Na mtu ukimfuata hapo sasa ni kuja kugombana sasa, kutoleana maneno, kukashifiana mambo ambayo hayana msingi wowote ule. Mnanielewa vizuri? Kwa hivyo tunatahadharishwa kufanya biashara ambazo ndani yake kuna udanganyifu, kufanya udanganyifu kwenye biashara. Wa fihi atahdhiru min akli amwali nnasi bilbatil, na katika hii hadithi pia kuna tahadhari ya kula mali za watu kwa batil, bila kuchunga uhalali wa wewe kula mali ile. Tunaelewana vizuri eh? Tayib, wa fihi isharatun ila anna at-tabayu'a la budda an yakuna fi shay'in ma'lumin wa thamanin ma'lumin. Humu muna ishara inayoonyesha kwamba kule kuuziana ni lazima iwe ni kwa kitu ambacho kinajulikana na thamani yenye kujulikana.